Mheshimiwa Seif Gulamali atafuatiwa na Mheshimiwa Dunstan Luka Kitandula. Mheshimiwa Mrisho Gambo ajiandae.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi ya kuchangia kwenye wizara hii ya ujenzi na uchukuzi. Nina mambo matatu Mheshimiwa Naibu Spika. Najua muda si mrefu sana, lakini muda sio mrefu, dakika ni chache, dakika 5 sio nyingi. Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza niweze kutoa mawazo yangu kwenye wizara hii. Moja, niwaombe watu wa ujenzi. Ujenzi wa viwanja vya ndege wapewe watu wa mamlaka ya viwanja vya ndege wajenge wenyewe. Kazi ambayo wanafanya sasa hivi TANROADS ni wanafanya kazi ya ujenzi wa viwanja vya ndege, wakati kazi hiyo inaweza kufanywa na watu wa mamlaka ya viwanja vya ndege. Tuombe wizara ilichukue hili na ifanye mabadiliko. Kama kuna maboresho wafanye maboresho, lakini bajeti ipelekwe na isimamiwe na watu wa mamlaka ya viwanja vya ndege. Hilo la kwanza. La pili, niwaombe watu wa Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi, mtu katika wind up mtuambie, kwa sababu kuna maombi ya kuundwa kwa bodi ya wataalamu ya usafirishaji. Kuwepo na bodi hii ya wataalamu ya usafirishaji iweze kusimamia masuala yote ya uchukuzi na usafirishaji ndani ya nchi yetu. Tumeona juzi, nimemwona Mheshimiwa Waziri Mkuu ameenda kukagua DART. Msimamizi wa DART anatoka ujenzi. Watu wanaotoka uchukuzi hawaendi kusimamia masuala yao, hawezi kupata performance. Niwaombe watu wa ujenzi na uchukuzi, DART na mambo yote ya uchukuzi, tunacho chuo cha usafirishaji kinatoa wataalamu, tuwatumie wataalamu hao. Haiwezekani masuala ya usafirishaji mchukue watu wa ujenzi wakasimamie fani ya usafirishaji, haiwezekani. Mbadilishe. Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, chukua wataalamu kutoka Chuo cha Taifa cha Usafirishaji wakasimamie kazi hizi za DART na bandari na maeneo mengine ili kuleta ufanisi katika kazi hii. Mheshimiwa Naibu Spika, mwisho niwaombe watu wa Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi, kwenye kampeni tumeona, naipongeza kamati ya Ujenzi na Uchukuzi, wamezungumzia ahadi za viongozi wetu wa kitaifa. Wakati wa kampeni 2015 Mheshimiwa Rais hayati Dr. John Pombe Magufuli alisimama Ziba akatuahidi barabara ya lami mwaka 2015. Mwaka 2020 amesimama tena ameahidi barabara ya lami. Lakini pia isitoshe, kwenye ilani ya chama chetu cha Mapinduzi imeandikwa ujenzi wa barabara ya lami kutoka Ziba Choma, Ziba Nkinga, Puge mpaka Ndala mpaka Puge. Mheshimiwa, ili ujenzi huu uanze lazima muweke bajeti. Hamwezi kujenga bila kuweka bajeti ya feasibility study. Tuwaombe muweke bajeti. Niliwahi kukutana na Mheshimiwa mkurugenzi wa TANROADS, Mheshimiwa Mfugale, akatuambia swala hilo la feasibility study litafanywa na watu wa mkoa. Leo ni mwaka wa tatu toka atoe maelekezo kwamba watatenga fedha watu wa mkoa waweze kufanya study hiyo. Study haijafanyika. Niwaombe, na bajeti hii sijaona study. Waziri umesema mkoa wanapata fedha za kuweza kufanya feasibility study. Nikuombe sasa katika wind up utoe maelekezo ya study hiyo ifanyike, kwa sababu barabara hiyo ni muhimu, na ikizingatiwa barabara hiyo inaunganisha mkoa wa Tabora na mkoa wa Shinyanga. Mheshimiwa Naibu Spika, barabara hiyo ina hospitali kubwa mbili. Kila siku tunaeleza tuna hospitali ya rufaa ya Nkinga ambayo inahudumu ndani ya mikoa zaidi ya mitatu, Tabora, Shinyanga, Kigoma pamoja na Katavi na Singida. Wanaletwa pale, wanatoka kule kote wanakuja kwa lami, wakifika pale wanatumia vumbi. Kwa hiyo nimuombe Mheshimiwa Waziri lichukue hili, na katika wind up tunataka tuone ukitoa maelekezo ya barabara hiyo ya lami. Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa muda wako.
Asante sana.